Nataka kumaliza maneno yangu. Nyote mliomo kwenye ukumbi huu mnaijua vizuri sura namba 111. Sura ya 111 inaitwa Suratul Masad. Suratu Al-Masad maarufu Tabbat Yada. Tabbat Yada ni muujiza mkubwa wa Qur'ani ambao hauwezekani kupatikana kwenye vitabu vingine. Ukitaka kujua Qur'ani ina muujiza, inaeleza mambo yasiyokuwepo, isome Suratul Masad, Tabbat Yada. Ma hadha ya ikhwani, Mtume alipewa amri na Mwenyezi Mungu, akaambiwa wa andhir ashirataka alaqrabin. Muhammad, anza kwanza kuwaonya na kuwaita kwenye dini ndugu zako wa karibu. Na kila mtu mwenye kufanya kazi ya dawa ya kuwaita watu kwenye Uislamu, kuwaita watu wawe wema, Qur'ani inataka mtu huyo aanzie nyumbani. Lazima kazi ya dawa tunaianza nyumbani, kwa sababu haina maana yoyote kwenda kusafisha nyumba ya jirani wakati nyumbani kwako kuna uchafu. Mtume akaambiwa andhir ashirataka alaqrabin, waonye ndugu zako kwanza. Naam, Mtume akapanda kwenye mlima unaitwa Jabalu Bani Kabis, na upo mpaka leo karibu kabisa na haram pale Makka. Wenyeji wa Makka wanaopajua wanajua Jabalu Bani Kabis. Akapanda juu ya mlima ule, akawaita ndugu zake, ya bani man Abdi Manaf, ya bani al-Muttalibi, ya bani Hashim, ya bani al-Makhzumi, ya bani Tamimi. Akawaita jamaa zake wote wakakusanyika. Walipokusanyika akawauliza, araaitum in aqulu lakum innal aduwa min waraikum yuridu an yahjamakum fawra afakuntum tu'minuna bi? Nyie mabwana ndugu zangu, nawauliza, kama nitawaambia hivi sasa maadui wako nyuma yenu wanataka kukuvamieni, nyinyi mtaniamini? Wakamwambia bala nusaddikuka idh anta sadiqul amin, tutakuamini kwa sababu wewe hujawahi kusema uongo. Mtume akawaambia, ikiwa mtaniamini, fa inni nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid, nimekuteni kukupeni habari, nimekuja kuwaonyeni kwamba mbele kuna adhabu kali mtaipata ikiwa hamtomuamini Mungu. Miongoni mwa waliohudhuria kikao hicho ni ammi yake, ni baba yake mkubwa na Mtume, anaitwa Abdul Uzza, mashuhuri yake anaitwa Abu Lahabi. Abu Lahabi ni ammi wa Mtume, ni ndugu wa baba yake Mtume, anaitwa Abdul Uzza bin Abdul Muttalibi, na baba wa Mtume anaitwa Abdallah bin Abdul Muttalibi. Abu Lahabi akamwambia, alihadha jamaatana ya Muhammad, hivi umetwita watu wazima wote sisi hapa chini ya mlima kwa sababu ya porojo hii? Umetuitia huu ujinga? Tabba laka ya Muhammad, umeangamia Muhammad, unatuitia ujinga namna hii? Yani Abu Lahabi anamtukana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Hapa ndipo ikashuka sura nzima, wote humu mnaihifadhi. Allah anasema tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahabin. Sura imeshuka yote nzima, ni majibu ya Mwenyezi Mungu kujibu matusi aliyoyatoa Abu Lahabi kumtukana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasahbihi wasallam. Sasa muujiza gani hapa upo? Toka imeshuka Suratul Masad, Abu Lahabi aliendelea kuwa hai kwa miaka 10 mbele. Yani Suratul Masad imeshuka, Abu Lahabi aliishi baadaye miaka 10, na sura hii inasema kuwa ameangamia. Watukufu mabwana, Abu Lahabi angeamua kusilimu hata kwa utani, angesema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, akasilimu japo kwa utani. Tabati Yada mngeisomaje? Mngeisoma vipi? Kwa sababu Tabati Yada inasema ameangamia, na angesilimu angeingia kwenye watu wanaotajwa kwenye aya ya 100 sura ya 9 Tauba. Unaijua aya ya 100 Tauba? Allah anasema wasabiqun alawwalun min almuhajirina walansari walladhina ittaba'uuhum biihsanin Radhiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa dhalika huwa al-fawzu al-azim. Na Abu Lahab angekuwemo kwenye aya hii. Anasema Mungu, watu wa kwanza waliotangulia miongoni mwa muhajirina na answari na waliowafuata kwa wema, Mungu amekwisha waridhia. Wale wamesharidhiwa na Mungu na wao wameridhika na ridhaa ya Mungu kwao. Na Abu Lahab angeingia kwenye aya hii. Sasa kungekuwa na vinyume viwili. Aya moja inataja utukufu wake, aya moja inataja laana yake. Ukisoma Tabbat Yada inamlani, ukisoma aya ya 100 Tauba inatangaza karidhiwa. Tabbat Yada mngeisoma vipi? Lakini Waislamu, wallahi, imeshuka Masad, Abu Lahabi kaishi miaka 10 hakusilimu hata kwa utani. Kwa nini? Ili ibaki Qur'ani ndo inasema kweli. Kwa hakika Qur'ani imesema kaangamia, abaki kuwa ameangamia. Qur'ani imesema huyu ni kafiri, abaki kuwa kafiri miaka 10 mbele. Hii ndiyo Qur'ani mliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ni mlezi wenu, Qur'ani ni kiongozi wenu. Waislamu, Qur'ani ni utukufu wenu, Qur'ani ndiyo hadhi yenu. Anayeshikamana na Qur'ani haanguki na ataokoka mpaka peponi siku ya Kiyama. Anayeipa mgongo Qur'ani ndiyo kafeli duniani na amefeli akhera. Wadhalika huwa alkhusranul mubin.